والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. المبحث الثالث، مبحث ya tatu, ikiwa tunaendelea na darsa yetu ya kitabu Usulul Imani fi Dawi lkitabi wassunna, katika albabu alawwal, yani mlango wa kwanza, au alfaslu athani, fasli ya pili ambayo iko katika albabu alawwal, kuna mabahith. Sababu albabu alawwal alimanu billah, sasa kuna mabahith mbalimbali. Kuna fasli alawwal, tukasoma mabhathi ya kwanza na ya pili, na sasa tuko katika almabhathi ya tatu. Nukta hii inazungumzia suala la himayatul Mustafa sallallahu alaihi wasallam janab at-tauhid, himayatul Mustafa sallallahu alaihi wasallam janab at-tauhid. لقد كان النبي صلى الله عليه وسلم حريصا أشد الحرص على أمته لتكون عزيزة منيعة محققة لتوحيد الله، مجانبة لكل الوسائل والأسباب المفضية لما يضاده ويناقضه. قال الله تعالى: لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. وقد أكثر صلى الله عليه وسلم في النهي عن الشرك، وحذر وأنذر وأبدأ وأعاد وخص وعم في حماية الحنيفية السمحة ملة إبراهيم التي بعث بها من كل ما قد يشوبها من الأقوال والأعمال التي يضمحل معها التوحيد أو ينقص. وهذا كثير في السنة الثابتة عنه صلى الله عليه وسلم، فأقام الحجة وأزال الشبهة وقطع المعذرة وأبان السبيل. وفي المطالب التالية عرض يتبين من خلاله حماية المصطفى صلى الله عليه وسلم حمى التوحيد وسده كل طريق يفضي إلى الشرك والباطل. Hiyo المبحث الثالث. المبحث الثالث kuhami himayatul Mustafa, kuhami Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mustafa aliyechaguliwa, mteuliwa, kuhami Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuihami tauhid. Mtume sallallahu alaihi wasallam namna alivyopigania katika kuihami tauhid, anasema: laqad kana an-nabiy sallallahu alaihi wasallam harisan ashadda al-hirs, alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mwenye pupa kali, ni mwenye pupa mno, ala ummatihi, juu ya ummati wake. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ana pupa, akipupia sana juu ya kusalimika kwa ummati wake. Kwa hiyo anasema laqad kana an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam harisan ashadda alhirsi ala ummati, ni mwenye pupa nyingi sana juu ya ummati wake. Litakuna, ili uwe ummati wake, litakuna ay al-umma, litakuna, ili uwe ummati wake, azizatan mani'atan, uwe ni umma mtukufu au wenye nguvu, azizatan, wenye nguvu au umma mtukufu, mani'atan, wenye kujihami, wenye uwezo wa kujihami, kujikinga, muhaqiqatan, umma wenye kuthibitisha litauhidi llahi, muhaqiqatan litauhidi llah, wenye kuthibitisha tauhidi ya Allah. Hirsi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na pupa yake ilikuwa ni kuhakikisha Kwamba umma wa Kiislamu unakuwa ni umma wenye heshima na utukufu, wenye nguvu, wenye uwezo wa kujihami na ni wenye kulinda na kuhakikisha tauhidi. Mujanibatan likulli alwasaili, umma wenye kujiepusha na kila njia, wal asbabi, na kila sababu, almufdhiya, zenye kupelekea, sababu zenye kupelekea, almufdhiya, zenye kupelekea, lima yudaduhu, zenye kupelekea kwenye kile ambacho kinaipinga tauhidi. Mujanibatan, hali ya kuwa umma wenye kujiepusha au wenye mujanibatan, wenye kujiepusha, likulli alwasail, njia zote, walasbabi, na sababu zote, almufdhiya, zenye kupelekea, lima yudaduhu, zenye kupelekea kwenye kile ambacho kinaipinga tauhidi, wayunaqidhuhu, na kinaichangua tauhidi. Yani Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na hirsi na pupa ya kuhakikisha ummati wake unaepuka njia zote na sababu zote zenye kupelekea kwenye vile ambavyo vinapingana na tauhidi na vile ambavyo vinaweza kuivunja tauhidi. Umeeleweka? Maana mara nyingine tunafasiri neno kwa neno, kwa hiyo ibara zinakuwa hazieleweki, na anajitahidi kutafsiri kwa maana bila ya kuyasahau maneno yaliyokuwepo katika ibara hizo. Qala Allahu ta'ala, anasema, amesema Allah ta'ala katika kuthibitisha kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na hirsi, alikuwa na pupa juu ya umati wake. Anasema nini Allah? Anasema laqad ja'akum rasulun min anfusikum, amekujieni nyinyi mjumbe ambaye anatokana na nafsi zenu. Amekujilieni nyinyi mtume ambaye anatokana na nafsi zenu. Azizun alayhi ma anittum, ni mazito, yanakuwa mazito kwake yeye yale yenye kuwapa tabu nyinyi. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akijisikia uzito mambo ambayo yanawataabisha watu wafuasi wake. Azizun alayhi, ni mazito juu yake, ma anittum, yale yanayowapa tabu nyinyi. Harisun alaykum, ni mwenye pupa juu yenu. Mahali shahidi hapo, bilmuminina raufur rahim, kwa waumini ni mpole mno mwenye huruma. Waqad akthara an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, kwa hakika amekithirisha Mtume sallallahu alayhi wasallam fi nahyi ani shirk, katika kukataza shirki. Na kweli Mtume sallallahu alayhi wasallam amekataza sana shirki. Wahadhar, na ametahadharisha shirki. Wa andhar, na akaonya shirki. Wa abda, na akadhihirisha, unaweza kusema hivyo, au abda, akaanza kuitahadharisha shirki vile vile. Wa aad, na akarejea, ameanza na akarejea, yani alikuwa akisema mwanzo na vile vile akirejea tena mara ya pili. Wa khas, amehusisha, amewazungumzia watu maalum kuhusu shirki. Wa am, na akazungumza kwa ujumla pia vile vile kuhusu shirki. Fi himayati alhanifiyya, katika kuhami alhanifiyya, dini ya sawasawa, assamha, iliyo nyepesi, millati Ibrahima alayhi salam allati bu'itha biha, mila ya Nabii Ibrahim alayhi salatu wassalam, ambayo amepelekwa au ametumwa kwa sababu ya mila hiyo. Kuihami min kulli ma qad yashubuha, kuihami na kila kile ambacho, kuihami na kila kile ambacho kinaweza kuchanganyikana na hiyo, min kulli ma yashubuha min alaqwali wal a'mal allati yadmahillu ma'aha at-tauhid au yanqus, kuihami tauhid ambayo ndio mila ya Uislamu na kila ambacho kinaweza kuchanganyikana nacho miongoni mwa kauli. Kuna kauli ambazo inawezekana zikawa ni kauli za shirki, wal a'mal, na vitendo, allati ambavyo yadhmahillu ma'aha at-tauhid, vinaweza ikatoweka pamoja na vitendo hivyo tauhid, au yankus, au inaweza kupungua. Kama vitendo hivyo vitakuwepo au kauli hizo zitaachwa ziendelee, kuna uwezekano mkubwa tauhidi ikatoweka au ikapungua. Wa hadha kathirun fi sunnati thabitati anhu sallallahu alaihi wasallam, na haya na mfano haya ni haya yako mengi mno katika sunna zilizothibiti kutoka kwake sallallahu alaihi wasallam. Faaqama alhujja, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasimamisha hujja, wa azala shubha, na akaondosha utata, wa qataa almadhira, na akakata udhuru, hamna udhuru tena, wa abana sabila, Na akabainisha akaidhihirisha njia ya haki. Wa fil matalibi taliya, na katika matlabi yafuatayo, ardhun, kuna kudhihirisha, ardhun, kuna kuonyesha ambako yatabayanu min khilalihi, ambako kutabainika kupitia kuonyesha huko, himayatul Mustafa sallallahu alaihi wasallam hima tauhid, kukinga Mtume sallallahu alaihi wasallam wigo wa tauhid. Yani katika sehemu zifuatazo tutaonyesha namna Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyokinga ule wigo na himaya ya tauhid, wasadduhu, na kuziba kwake kula tariqin, na kuziba kwake kila njia ambayo yufdhi ila shirki wal batil, inapelekea kwenye shirki na batil. Kwa hiyo huu ni kama utangulizi. Kwa hiyo kuna vipengele atavitaja, matalibi zile atazitaja zile vitu ambavyo vina ushahidi wa kuonyesha namna Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa akipigania kukinga shirki isiingie kwenye tauhid, batili isiingie kwenye tauhid, juhudi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kuihami tauhid. Kwa hiyo atataja mifano hapa. Jambo la kwanza alilitaja akasema al-matlabu al-awwal ar-ruqa. Matlabu ya kwanza ambayo ndio mfano wa kwanza kuonyesha kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amehami tauhidi ni ruqa, yani ruqya, kwa sababu ruqa ni wingi wa neno ruqya. Sasa naona tuje tugusie kidogo arruqa. Kuna kitu chaitwa ruqa. Taarifuha, kwanza ni taarifu yake. Nini ruqa? Arruqa jam'u ruqya. Ruqa matabano, matabano ni wingi wa neno yani tuseme ni kutabana, matabano, sio? Wa hiya alqiraa, na ruqya ni kisomo, wanafthu na kupulizia, talaban lishifai walafiya, kwa ajili ya kutafuta uponyo na afya. Sawaan kanat min alqurani alkarim, ni mamoja ruqya hiyo au kisomo hicho ni kutoka kwenye Qurani Karim, Qurani tukufu, au min alad'iyati an-nabawiyyati al-ma'thura, au ni kutokana na dua za Mtume sallallahu alaihi wasallam zilizopokewa kutoka kwake. Kwa hiyo kuna kitu chaitwa ruqa, matabano, kutabana, ambayo pia hiyo ni wingi, umoja wake inakuwa ni ruqya, nayo ni kisomo pamoja na kupilizia kwa ajili ya kutafuta shifaa na afya. Na kisomo hicho kinawezekana ikawa ni Qur'an au ikawa ni dua zilizopokewa kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hukmuha, hukumu ya kisomo hicho, hukumu ya matabano ambayo imejengeka kwenye kitabu na sunna ni aljawaz, kufaa. Wa min aladillati ala dhalik, na miongoni mwa dalili juu ya hilo, juu ya kufaa hilo, mayali ni hizi zifuatazo. Fa an Auf ibn Malik radhiyallahu anhu qala, imepokewa kutoka kwa Auf ibn Malik radhiyallahu anhu amesema, kunna narqi fi jahiliya, tulikuwa tukifanya matabano katika wakati wa jahiliya. Faqulna, tukasema, ya Rasulullah, kaifa tara fi dhalik, wakasema ya Rasulullah, unaonaje kuhusu hilo masala ya matabano, kutabana kwafaa? Faqala, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, a'ridu alayya ruqakum, a'ridu au i'ridu alayya ruqakum, hebu nidhihirisheni, onyesheni hiyo ruqya yenu mnayofanya, matabano yenu, hebu mwafanyaje? Kisha akasema la basa birruqa ma lam yakun fihi shirkun, hakuna ubaya wa ruqya maadamu hakuna ndani yake shirki. Huu ni ushahidi wa kufaa, lakini kuna masharti atayataja kwa mbele. وعن أنس بن مالك رضي الله عنه قال رخص رسول الله صلى الله عليه وسلم في الرقية. Imepokewa kutoka kwa Anas bin Malik radhiyallahu anhu amesema ameruhusu Mtume sallallahu alaihi wasallam katika matabano min al-ain, Kwa sababu ya jicho, kwa sababu ya kijicho. Mtu amepatwa na maradhi ya aini, isabatul aini, yani mtu amepatwa na jicho. Pengine kuna watu wana kitu kijicho, aini, jicho yenye kuambatana na uhasidi, liko alainu haq. Kwa hiyo mtu akipatwa na aini, na ndio maana mtu anapoona kitu cha mtu au hata kitu chake kikampendeza, basi aseme masha Allah, masha Allah, aseme hivi, hiki kitu kizuri, masha Allah, huyu ni mzuri, masha Allah, sauti yake nzuri, masha Allah. Kwa sababu kuna watu macho yao yana athari, akitazama anaweza jicho lake kwa idhini ya Allah likamdhuru mtu mwingine. Kama ni samaki ataoza, ha, akimaki tu ha, inaambatana na hasad katika nafsi. Umeelewana? Kwa hiyo pengine ikawa mmoja ni wewe, sasa sema masha Allah, maana kiweza kumdhuru hata mwanao. Watu wahangaika na nini, kumbe ni jicho lako, jicho lako baya lina maradhi. Kwa hiyo alainu haq, Mtume swalla salam anavyosema jicho ni kweli. Kwa hiyo pia ruqya au matabano inaweza kufanyika kutokana na nini? Na jicho. Na ndio maana katika dua za Mtume swalla salam akiwaombea watoto akisema uidhuka bikalimati llahi tamma min kulli shaytanin wa hamma wa min kulli ainin lamma. Hii ainu lamma hii ndio inatajwa hapa, jicho au kijicho Waswahili wanasema. Allahu almusta'an, a'udhu billahi min kulli ainin lamma. Walhuma kadhalika, huma inasemekana kwamba huma maana yake ni sumu. Pia hapo ni huma kwa mimu mukhaffafa, kwa hiyo maana yake ni sumu. Ruqya pia inaweza kufanyika kwa sababu ya sumu. Pengine mtu amegongwa na nyoka au amegongwa na nge, amegongwa na nge au mfano wa vitu hivyo, naudhu billahi min dhalik. Kwa hiyo akipatwa na vitu kama hivi anaweza kufanyiwa ruqya. Wanamla, na namla yani majeraha yanakutoka kwenye ubavu wa mtu. Kwa Kiswahili tunaweza kusema nini? Ugonjwa gani? Tunaweza kusema namla sisimizi, lakini hapa ikusudiwa sisimizi, hapa ikusudiwa ni majeraha yale vidonda vinavyotoka katika ubavu wa mtu. Kwa hiyo mtu akiwa na hali kama hizo anaruhusiwa kufanya ruqya. Rakhasa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi ruqya min al-aini wal-humati wan-namla, rawahu Muslim. Hadithi iko ndani ya Sahih Muslim. Wa an Jabir radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man istata'a an yanfa'a akhahu falyaf'al. Amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, anayeweza kumnufaisha ndugu yake basi na afanye, yani kwa ruqya. Anazungumzia swala la ruqya, anayeweza kumsaidia ndugu yake basi na afanye hivi, amsomee ruqya ya kisheria, Qur'an au dua zilizopokewa kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. An Aisha radhiyallahu anha, ushahidi mwingine kuonyesha ruqya iko. Qalat, imepokewa kutoka kwa Aisha radhiyallahu anha amesema, kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idha ishtaka minna insanun masahahu biyamini, alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anapougua miongoni mwetu sisi mtu yoyote humpangusa kwa mkono wake wa kulia. Thumma qala, kisha anasema hivi, adhhibil basa rabbun nas, ondosha maradhi ewe Mola wa watu. Washfi anta shafi, naponya wewe ndiye mwenye kuponya. La shifaa illa shifauk, hapana mponyaji, hapana uponyo isipokuwa uponyo wako. Shifaan, uponyo ambao la yughadiru saqama, hautaacha ugonjwa wowote. Kwa hiyo mtu anapokuwa anamwombea ndugu yake shifa, anamfanyia ruqya, pengine ni mgonjwa, pana mahali panamuuma, au mwana kichwa au mwana ubavu au mwana mgongo, katika wale ambao ni halali kwake kushika mubashara, anaweza kumwekea mkono juu yake akamwambia adhhibil bas rabbun nas washfi anta shafi la shifaa illa shifauk shifaan la yughadiru saqama. Hadithi imethibiti na amepokea Imamu al-Bukhari na Muslim katika Sahih Bukhari, katika kitabu Tib, kitabu cha utabibu, Na katika Sahih Muslim pia vile vile imekuja kwenye kitabu Salam. Shurutuha, namalizia na shuruti zake. Shurutuha walijawaziha wasihatuha shurutun thalatha, sharti zake na kujuzu kwake na kusihi kwake kuna masharti matatu. Ili matabano yawe yanakubalika kuwe na masharti matatu yatimie. Sharti la kwanza, alawwal, alla ya'taqida annaha tanfa'u lidhatiha duna Allah, ni kuto kuitakidi kwamba ruqya hiyo inanufaisha yenyewe kinyume na Allah. Fa in i'taqada annaha tanfa'u bidhatiha, akiitakidi kwamba inanufaisha yenyewe min duni llahi, kinyume cha Allah, fahuwa muharram, ni haram, bal huwa shirkun, bali itakuwa ni shirk. Bal ya'taqidu annaha sababun la tanfa'u illa biidhnillah, bali anatakiwa mtu aitakidi kwamba ruqya ni sababu tu na hainufaishi isipokuwa kwa idhini ya Allah. Hilo ni moja. Athani, alla takuna bima yukhalifu shar'a, isiwe ruqya ni kwa ile kile ambacho kinakhalifiana na sheria. Kama idha kanat mutadhamminatan duaa ghairi llah, kama vile itakapokuwa ruqya hiyo imekusanya dua kwa asiyekuwa Allah, kuomba asiyekuwa Allah, au istighathatan biljinni, au ndani yake kuna kuomba msaada, kuomba kunusuriwa na majini, wama ashbaha dhalika, na mfano wa hayo. Ukisha kuona mambo ya majini tu, hapo hakuna ruqya tena. Fa innaha muharramatun bal shirkun, ikiwa hivyo itakuwa ni jambo la haramu, bali itakuwa ni shirki. Athalitha, jambo la tatu, athalith, sharti la tatu, an takuna mafhumatan ma'lumatan, maneno yawe yanafahamika yenye kujulikana. Fa in kanat min jinsi talasimi washawadha, ikiwa ni katika sampuli za matalasimu na uganga, fa innaha la tajuzu, haitajuzu. Wana lugha zao zile za uganga, maneno hayaeleweki, wanazungumza vitu visivyoeleweka, watu wanatabana kama matabano ya zongo, mtu akapekecha tura na huko azungumza maneno matusi, tukana tu kama na wazimu, haifai. Inakuwa ni muharram bal shirk. Ima Qur'an, usome aya za Qur'an au usome dua zile zilizothibiti kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Maneno mengine yote yanahesabika ni upuuzi na itakuwa ni muharrama. Umefahamu? Hakuna matabano ya sampuli hiyo, itakuwa hayafai. Waqad suila al-Imam Malik rahimahullah, ayarqi ar-rajulu wa yastarqi? Imam Malik aliulizwa rahimahullahu ta'ala, hivi mtu anaweza kufanya ruqya na anaweza kuomba ruqya? Ayarqi ar-rajulu, je, anaweza kufanya ruqya mtu? Wayastarqi, na anaweza kuomba afanyiwe ruqya? Faqala, akasema la ba'sa bidhalik bilkalami at-tayyib, hapana vibaya katika hilo kwa maneno mazuri. Hayo ndio majibu ya Imam Malik rahimahullahu ta'ala. Lakini ufahamu tu kwamba katika mlango huu kuna maelezo mengi sana na baadhi ya muallafati zimeandikwa hasa katika masala ya ruqya. Lakini pia ufahamu kwamba katika madhara kuna madhara mtu kuomba afanywe ruqya, ikawa yeye anaumwa, anaomba watu waje, awita watu waje mfanyie ruqya. Na miongoni mwa madhara yake katika ile listi ya watu 70,000 pamoja mara 70,000 katika wale watakaoingia peponi bila hisabu, hutakuwemo. Alladhina la yastarqun, na wale ambao hawaombi ruqya. Sasa maadamu wewe waomba, basi hutakuwemo. Unatakiwa ujifanyie ruqya wewe mwenyewe, au mtu ajitolee tu akufanyie. Lakini ikiwa tabia yako ni kuomba watu njoni mnisomee, njoni nifanyie ruqya, basi wewe hutaingia katika lile kundi la watu ambao wataingia peponi bila hisabu wala adhabu. Nasalullah an yaj'alana minhum min alladhina yadkhuluna aljannata bighairi hisabin wala adhab. Tumaliza. Arruqyatu almamnua, ruqya au matabano yanayokataliwa yasiyokubalika. Kullu ruqyatin lam tatawaffar fiha ash-shurut almutaqaddima, ruqya yoyote, matabano yoyote ambayo hazikupatikana sharti ndani, haikupatikana ndani yake sharti zilizotangulia, fa innaha muharramatun mamnua, ruqya hiyo itakuwa ni haramu na iliyokataliwa. Ka an ya'taqida ar-raqi au al-marqi annaha tanfa'u, Kama vile kuitakidi yule mwenye kufanya ruqya au yule mwenye kufanyiwa ruqya kwamba ruqya hiyo inanufaisha, watuathiru bidhatiha, na inaathiri yenyewe, inaweza kuleta athari yenyewe, au takuna mushtamilatan ala alfadhin shirkiya, au kuwa ruqya hiyo imekusanya maneno matamko ya kishirki, wa tawassulatin kufriya, na tawassuli za kikufru, wa alfadhin bid'iyya, na matamko ya kibid'a, wa nahwi dhalik, na mfano haya. Au takuna bialfadhin ghaira mafhuma, au kuwa ruqya kwa matamko yasiyofahamika, katalasimi, kama vile matalasimu, wa nahwiha, na mfano wake. Na miongoni mwa alama za kuwafahamu watu wenye kufanya ruqya za batil, ukishaagiziwa ndege yoyote, lete njiwa, basi ujue pana uchawi. Lete kuku, lete ndege yoyote nakikuagiza, basi ujue huyo hafanyi hivi ila yeye ni mchawi, anastaini biljinni. Kwa sababu katika matibabu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na katika sunna hakuna masala ya njiwa wala kuku wala bata. Wallahu ta'ala a'lam. Kwa hiyo huo ni mfano wa Mtume sallallahu alaihi wasallam namna anavyoihami tauhid. Kwa hiyo ameufunga mlango wa ruqya illa min alkitabi wassunna min alad'iyati an-nabawiyyati al-ma'thura. Kwa hiyo inshallah darasa nyingine tutaona matalibu nyingine, mfano tamima, kuvaa mabangili ya shaba, kufanya tabaruku ya miti na mawe na vitu vingine tutakavyoona huko mbeleni, namna Mtume sallallahu alaihi wasallam anavyoelezea. Wallahu ta'ala a'lam. Subhanaka Allahumma bihamdik wa ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Inshallah darasa nyingine tutakuja na maswali. Hii itakuwa imetosha.